Wewe kama rais wa Kenya, ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza.
Ya habari zenu ni Kizee Kizende, ni karibuni tena katika Kizende TV. Na hebu tu kidogo tu tembelee kidogo pale Gatundu North, pale president aliweza kwenda kuhudhuria na kwenda katika kanisa moja. Haya mambo yanastua kidogo, sababu kweli kabisa president na huyo mama ambaye anaitwa Alice, si afadhali ungetafuta mtu ambaye anajua kidogo kutengeza mambo kidogo, sababu namna hii namna hii vile wewe usema, sababu yule sasa Alice alienda kaokota watu ambao hajaja hata kwenda kanisani, hawajui kile kitu hutendeka kanisani, halafu akafungwa vitambara,
Tena Your Excellency, hizo pombe zinauzwa na wale wanauza pombe ambayo sio halali.
halafu hawajui hata hiyo inamaanisha nini. Sasa wameanza kujitokeza kusema heti walikuwa kazi, na utaona katika video zile ziko video zimejaa nini. Halafu Alice mwenyewe alienda, aliitwa katika chumba moja cha habari, haya kuulizwa hayo mambo vile, ama asimulia yale mambo vile alikuwa, na alikuwa kwanza kabisa kabisa anataka kujustify yale mambo yote alikuwa anaongea pale, eti ni ya ukweli, na kumbe hata uongo unaonekana mdomoni, usoni, kila pahali, kila neno atajalo lilikuwa linaonyesha kuna uongo ndani yake. Kama vile alikuwa anaambiwa ati ulikuwa unafanya nini hivi, nani ulikuwa unaambia asimame, anajaribu kugeuza geuza mambo hivi, heti kulikuwa hivi, ama sijui labda nilikuwa naita naibu wangu wa sijui na personal assistant PA wake. Hey, mambo hata kama bana ni kutafuta kura bana, si ipangwe vizuri, si yale mambo heti hata mtoto amezaliwa juzi atajua hii bana, hii ni uongo rafiki yangu. Hii inakuaibisha sana Bwana Ruto, sababu wewe ni mtu mmoja unaelewa mambo ya kupanga, unajua kupanga mambo vizuri, lakini ukipangiwa na wale, ukipangiwa na huyo Alice, rafiki yangu utakuwa umeanguka sana, sababu haelewi kila anafanya. Rafiki yangu haelewi kabisa. Yeye ilikuwa ni kanisa wa AIPCA, na hata nyinyi mabishop wa hiyo kanisa, mbona mnakubalisha mambo kama haya? Hiyo pia mnaangusha kanisa. Chungeni, sababu kanisa mtabaki wenyewe. Asante sana, ni Kizee Kizende, ama ukipenda ni Papa wa London pia. Na usikose kusubscribe, kulike na pia kushare ile video ili kwamba ifikie wengi na tujue yale mambo yatatukuta 2027. Mejaribu, lakini hiyo kujaribu hiyo Bwana Ruto inakuangusha boom.